Na mtazamaji, si siri kwamba Wakenya wameanza kuhisi uzito wa hatua ya serikali ya kutoza ushuru wa thamani kwa bidhaa muhimu ambazo hapo awali hazikuwa zikitozwa ushuru wowote ule.
Bei ya maziwa hasa imewakera Wakenya, lakini tukiingia huko mashambani hali ni tofauti. Lita nusu ya maziwa ni shilingi 20, huku wenzao mijini wananunua lita hiyo hiyo nusu kwa shilingi 55.
Lakini mashinani wanahofu kwamba ushuru wa VAT huenda ukawaathiri pakubwa, japo bei ya maziwa ni ile ile. Na mtazamaji, taarifa hiyo naarifiwa kwamba tutaipokea baadaye, lakini tukielekea kwenye taarifa nyingine, Mashirima.
Basi naam, katika taarifa nyingine, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imekataa ombi la naibu rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang la kutaka kesi zao kusikizwa hapa nchini au nchi jirani ya Tanzania.
Uamuzi wa mahakama hiyo ni kwamba kesi za wawili hawa zitasikizwa mbele ya mahakama hiyo huko The Hague, Uholanzi.
Kesi ya Ruto na Sang inaanza Jumanne wiki ijayo.
Na huku Kenya ikiingia katika daftari la kihistoria kwa viongozi wake wakuu kushtakiwa mbele ya mahakama hiyo ya jinai, pia tunapiga darubini changamoto inayomkabili mwendesha mashtaka mkuu Fatou Bensouda.
Bensouda alirithi kesi hizi kutoka kwa Luis Moreno Ocampo, lakini suala hasa la mashahidi kujiondoa limekuwa pigo kwake.
Fatou Bensouda alijikuna kichwa mara ya kwanza katika kesi dhidi ya Thomas Lubanga Dyilo aliyehukumiwa na mahakama hiyo kwa kuongoza vita vya uhalifu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kesi iliyomtoa jasho hasa mashahidi walipompa pigo kwa kutoa ushahidi ambao haukuwa na uhakika na hivyo kuyumbisha mara mbili kesi hiyo.
I consider myself to be a mere extension of the African fabric to ending impunity.
Haikuwa kesi ya mwisho kwake, kwani ilifungua mlango wa toroli iliyojawa na kesi ambazo zimekuwa mtihani kwake, kwa kuwa tegemeo lake kuu mara nyingi imekuwa ni kutegemea ushirikiano hasa wa viongozi wa kijamii. Ni mojawapo ya changamoto zinazomkabili katika mwanga huu aliyokabidhiwa na mtangulizi wake Luis Moreno Ocampo.
Our purpose, my purpose, is to seek the truth.
They are still innocent. We are just presenting the prosecutor evidence. The judge will decide.
Bahasha maarufu kama bahasha ya Ocampo ilipofunguliwa, Kenya iliweka historia katika mahakama ya ICC, kwani kando na kesi nyingine ambazo ziliwasilishwa mbele yao na serikali au baraza la Umoja wa Mataifa, katika kesi ya Kenya aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo ndiye aliyejitolea kuchunguza na kuwafungulia mashtaka waliotuhumiwa kwa kuchangia pakubwa katika machafuko yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
You were information that you were distributing 100 million shillings in one day. Do you have enough money to distribute this amount?
I wish I did have that amount of money. I would be a very happy person, Madam President.
I like your expression.
Kicheko hiki kilichompa matumaini hata hivyo kikageuka kuwa cha muda, kwani Januari mwaka 2012 majaji wa mahakama hiyo walimwondolea kesi Henry Kosgei na aliyekuwa kamishna wa polisi Hussein Ali, na hivyo kumwachia mzigo Fatou Bensouda aliyevishwa jezi ya Ocampo mwezi Juni mwaka huo.
Kenyan victims, the women, men, and children who suffered during the dark days of 2007, 2008 are my priority, my daily motivation. They always have been and they always will be.
Ni kesi ambayo imekuwa na mvuto mkubwa kitaifa na kimataifa, na hivyo kumweka Bensouda katika njia panda, kwa kuwa kwa mara ya kwanza atakuwa akipambana mbele ya majaji hao na ulimwengu mzima na rais na naibu rais walio mamlakani, na hivyo kuibua swali, je, atawashughulikia vipi kama washukiwa au atawapa heshima wanazopewa wageni mashuhuri? Zubeda Kome, KTN.